Basi.
Bambo,
Niambie ndugu yangu.
Niambie.
Ah, bwana we, mambo yanabadilika ndugu yangu, mambo yanabadilika kweli kweli. Wale Waarabu wa Uingereza wale wamependa sana uchezeshaji wa Nabi, kocha Nabi anapochezesha timu wamependi sana, wamesema we like that, tunapenda hivyo. Kwa hiyo wamesema kambi ya Yanga itahamishiwa Etihad Stadium.
Ah, okay. Kwa maana Yanga wanaweka kempu Etihad Stadium.
Ah, bwana we, mambo yamepuruvu sana bwana. Sasa hivi bwana, soka letu limekuwa kweli Tanzania, kama ulivyosikia nafasi ya tano imeruka. Sasa hivi tuko nafasi ya pili Afrika. Yaani sasa unajua bwana, sasa mambo yamekuwaje? Kwamba sasa hivi bwana Yanga wanahamisha kempu, wanaenda kupeleka uwanja wa Man City, Etihad Stadium. Wanaenda kule. Waarabu wale Waingereza wamependa sana uchezeshaji wa Nabi, kocha Nabi. Kwa hiyo ndio sababu yenyewe kuu ya Yanga kupeleka nani kempu yao kule Etihad Stadium, uwanja wa Man City.
Yanga watajiri bwana.
Na pia vile vile
Ehe, nipe nipe nipe.
Watapeleka kempu Yanga katika uwanja wa Inter Miami huko Marekani katika timu mpya ya Messi.
Baada hapo wanakwenda Marekani kuweka kempu wapi? Kwenye uwanja wa Inter Miami, ile timu ya Messi.
Yaani mambo amependa kweli kweli, yani sio mchezo. Wataanza huko nani Man City huku kwa Waarabu wa Uingereza wamependa uchezeshaji wa Nabi, hapo wanaenda katika nani Marekani huko Inter Miami katika timu yake mpya Messi. Balaa duniani.
Eh. Hey, ehe. Nipe baba.
Hii watacheza naye ndio Messi mwenyewe atakuja, watakucheza naye ndio mazoezi. Watafanya naye. Atamwelekeza nani Mayele jinsi ya kupiga matobo yale machenga chenga zile. Wote watakuwepo wote, akina Mdasili, nani akina nani Bangala, wote watakwendo. Wanawende wote akina Aziz Ki. Mayele mwenyewe.
Ah, kwa maana Messi atafanya mazoezi na Yanga eh? Ah, okay, kwa maana Messi atamfundisha Mayele vipi kupiga matobo mabeki. Okay.
Ah, mna noma. Nakwambia wewe shika ubuyu huo.
Nabi atakuja kuwa kocha mkuu pale Man City. Guardiola akiondoka, Man City watamchukua Nabi. Tuona we.
Haya basi.
Poa baadaye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.